Tumerejea tena, hii ni Round Up. Frederick Bundala Skywalker, niko na Lord Harry, Fundi Bisho Godfrey Rugamba pamoja na Baby Sky.
What up, what up, what up?
E bana, tumepata shemeji mpya. Na kumbuka nilipost discussion ambayo tulifanya mimi, Baby Sky na Chris kuhusiana na huba jipya la Rotimi pamoja na Vanessa Mdee. Nikasema shemeji wetu wa Tanzania tumepata. Mkenya mmoja akasema hapana, msitunyime sie wetu pia huyu.
Yeah.
Kwa hiyo shemeji wa East Africa.
Kwa sababu anaiwakilisha East Africa.
Yes. Baada ya kusutwa sana, kupondwa, kukejeliwa, hatimaye Vanessa pia amejikuta katika mikono ya mwanaume mpya ambaye huyu ni mwigizaji maarufu sana sasa hivi katika ulimwengu wa series. Yupo katika series ya Power ambayo executive producer ni 50 Cent. Na by the way naisubiria bwana episode ya 9, naisubiria kujua Tommy reaction baada ya mpenzi wake Lakisha kuuawa. Ameuawa na shemeji yake ambaye ni ex wa Ghost.
Yes, alikuwa anaua tu wenzake kuku.
Au sio? Nani?
Si huyo Tommy.
Tony. Sasa shughuli imegeuka.
Yeah, sasa kibao karma is a, wanasema karma is a beard.
Yes.
Sawa, sasa Rotimi mle anaigiza kama Andre ambaye, yes, ambaye kiukweli ni mtu ambaye watu wanashangaa mpaka leo bado ana survive.
Andre Coman snitch mbaya,
Snitch wa hali ya juu.
Hatari.
yani snitch hafai.
Yani Rotimi.
Unakumbuka tukio la mwisho alilofanya? Tommy ameagiza wale wafanyakazi wake wakamkamata kweli, wakajisahau, wakamwachia yule bodyguard bwege kweli kweli, yule bigi.
Yeah. Bigi yeah, da.
Unaona alivyofumua ubongo ule.
Nilisikitika sana. Anambia, oh, niache nipige mwanangu, nimpige mwanangu nini nini.
Yani Rotimi mwana ana zile soga zake zile, anakuwaga ana play very smart lakini ni snitch.
Yeah. Snitch kweli kweli.
Afa anagombaya ile mbaya.
Alafu ana roho mbaya hata ila ukimkamata anapokuwa calm.
Ehe. Na unakumbuka alivyomuua yule nani ambaye alikuwa anafanya kazi na Angela.
Ila muache bwana.
Ah, yule.
Yule black yule, unakumbuka alivyomuua mwishoni?
Ya, muua.
Na by the way ndio alimsaidia mpaka mpata mtoto wake si nini.
Yaani mchizi mimi namkubaliaga yule.
Akamwambia, mimi akamwambia wewe umeshindwa kunilinda, akamfumua yani.
Ah, yule jamaa mimi kunilinda akamfumua. Yaani yule jamaa mimi anachomfanya.
Jamaa mtu wa ajabu sana.
Alafu hata ukiambiwa kama huyu jamaa kafanya tukio hilo huwezi kuamini.
Huwezi amini.
Sura yake ile anavyo play smart.
Yes, very very innocent.
Yeah.
Yani kwanza ni snitch afu nipe nikupe. Yani uwezi ukaenda information ukachukua kwake bure bure.
Bure bure.
Lazima mbadilishane. Yaani ajue naye anafaidika vipi.
Lazima naye umpromise kitu.
Okay.
Kweli yule star.
Kwa hiyo Rotimi kikweli ni star sana katika huo ulimwengu, na sasa hivi ndo huyu ambaye ana date na Vanessa Mdee. Walianza kama utani kukomentiana katika peji zao, lakini sasa hivi it's official. Vanessa Mdee aliconfirm kupitia interview aliyofanya na Clouds TV, akasema kwamba yes, ni mpenzi wangu, tunapendana and we respect each other so much. Unaona kwamba wanapendana na wanaheshimiana sana. Na nimeona ulinionyesha baby kuhusiana na ile clip ambazo huwa anaziposti jamaa akiwa amejipaka madude yake usoni, anaongea ki Nigeria, ki pidgin, zile pidgin.
Vanessa akaenda ku
Then Vanessa akamwambia, yani nimekuacha tu kidogo, unaanza kufanya hivi. Akasema ah, basi baby nakuja nakuja.
Coming, I'm coming, I'm coming.
Unaona, kwa hiyo unaona jinsi ambavyo yani wako open sasa hivi na vitu kama hivyo. Guys, mnakumbuka kipindi ambacho Jux alimove on yeye na akampata Naika. Unaona? Then tulizungumza jinsi ambavyo tulifanya comparison na nyinyi mlikuwa upande wa Naika, mkasema kwamba mbiriani na makande.
Mambo ya biliani na nani.
Sasa watu wanawasubiri sana nyie, na wakawa wanasema tunawasubiri Lord Heri na Godfrey Rugambwa watatueleza nini. Sasa Vanessa naye ndio hivyo kafanya comparison. Kwanza niwaulize kila mmoja, kama ilikuwa ni mechi ya mpira, nani ambaye ni mshindi sasa hivi? Nikianza na wewe Godi, kati ya Jux na Vanessa.
Vanessa mshindi.
Vanessa mshindi. Haya, sitaki maelezo mengi sana.
Yes.
Alafu Lord Heri.
Najua hutaki kueleza.
Unajua atakutubana.
Anajua ataropoka mbele ya safari.
Of course tutaweka mbele ya safari.
Wewe jibu lako lasubiri.
Mimi kwa sababu mimi mwanaume siwezi nikamsifia mwanaume mwenzangu.
Swala sio kusifia.
Ndio kusema
Au sifii kwamba huyu si ukoje ni nini. Yaani sema tu nani kashinda katika kumpata
Nani kashinda?
ngoma draw, ngoma draw.
mwenza? Okay, ngoma draw. Sawa sawa. Baby Sky alishasema, kwa hiyo sihitaji kumuuliza. Ama nimuulize kwa
Muulize, muulize
Kwamba
manufaa ya Roundup.
tujue.
nilisema nini?
Si
Wewe ulisema 3-0. Ulisema 3-0.
Yaani kati ya nani na nani?
Kila mmoja si amesha move on, lakini kwa maana ya status nini, yani mwenzi wake wa sasa, nani ambaye amepata the best
Ehe.
Nani kashinda?
partner? Nani kashinda?
Kati ya Jux na Vanessa.
Yeah.
Come on.
Jibu swali kama nini?
Come on. Always Vanessa.
Okay.
Affordable tu.
3-0.
Ndio maana Sky alisema.
3-0.
Yeah. Nijibu niko nalijua hilo.
Yeah.
Sawa, sasa kiukweli Vanessa ndo hivyo, baadhi watu wengi by the way naona wamefurahi sana. Niliona kwenye page ya Shade Room walivyompost kuconfirm kuhusiana na hawa watu wana date. Niliona watu wengi hata ambao nilioshangaa.
Wabongo walimwagika.
Achana na wabongo mastar mpaka Fidi Q nikaona ameandika wow.
Umepiga eti.
Ndio hiyo weka piga bao.
Otile Brown akaweka kama kushangaa hivi au kama nini. Kwa hiyo mastaa wengi pia niliona wamecomment pia katika hiyo page ya Shade Room na ndio msanii wa kwanza kutoka Tanzania kuwekwa katika page ya The Shade Room.
Vijua kwenye peji ile.
Mara nyingi tunaona kina Davido.
Yeah.
Ehe, unaona maana ile wamejaa wa Marekani tu. Kwa hiyo Vanessa ndo amekuwa msanii wa kwanza kabisa.
Rudia tena hiyo.
Vanessa amekuwa msanii wa kwanza wa Tanzania kuweza kuwekwa pale kama habari katika page ya The Shade Room, ambayo mastaa kibao kina Chris Brown wana comment, kina Rihanna unaona wana comment pale.
Soma hiyo. Wa kwanza. Wana komenti.
Kwa hiyo ni page kubwa.
Kwa hiyo Vanessa ameonwa na wengi.
Kwa hiyo V-Money ameonwa na wengi na anaonekana na happiness sasa hivi, ana furaha kweli kweli kwa sababu ya experience ambayo alipitia hapa katikati. Sasa tunachowaombea ni kwamba huba lao liweze kudumu, kwa sababu hicho ndicho ambacho kinaweza kikawa shubiri tena baadaye. Unaona, kwa sababu sio kila mmoja atafurahi sasa hivi kuona yeye kapata hivyo. Unajua hasa, unajua katika hii industry bwana, labda wasichana wenzake na nini wengine labda hawajapenda, unaona wivu, yes, something like that.
Wivu. Si unajua tena ni binadamu.
Nadhani siku tukikutana V-Money atatueleza vizuri kwamba walifahamiana wapi na huyu jamaa kupitia DM, jamaa alislide DM ama ilikuwa vipi. Unajua labda kutakuwa kuna kistori kizuri cha a love story kati ya kwao. Guys, ndio hivyo. Nianze na kuangalia impact ya hiki ambacho so far kimetokea. Naona kila mmoja yuko busy na simu, naangalia hii ama ni nini. Mko nami kweli hapa ama eh?
Tuko na wewe, tuko na wewe.
Let's talk about the impact. Nianze na wewe Baby Sky. Impact ya jinsi ambavyo Rotimi alivyo platform alizonazo na Vanessa. Unahisi kuna faida gani kwa V-Money kuwa na yeye, achilia mbali kwamba kapata mpenzi na hayo ni mambo private, kwamba ni asali wa moyo wake sasa hivi?
Unajua dream kubwa sana ya wasanii wengi barani Afrika ni kutoboa, ni kupata tobo la kutoboa Marekani. You know, unajua Marekani ndo taifa kubwa, ndo kuna kila kitu kule. Talent, kuna watu wako so talented na kuna mastaa wakubwa kina Beyonce, kina nani, wako mastaa wakubwa wakubwa huko. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Vanessa, kwa nini nasema amepiga bao? Kwa sababu Rotimi ni msanii mkubwa sana Marekani, anafuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo inaweza itampa faida Vanessa kwa namna moja ama nyingine katika sanaa yake ya muziki. Kwanza Rotimi mwenyewe ni mwanamuziki na alianza mwanamuziki mzuri tu, alianza kuimba kabla hata ya kuanza kuigiza, kama niko sahihi.
Nzuri tu. Mimi nimemfahamu kabla hata kwenye Power.
Mimi nimemfahamu kupitia Power ndo nikamfollow na mengine hapo.
Unaona?
Yaani Power imemrudisha. Yeah.
Umeona? Na nilikuwa nausikiliza wimbo wake ambao ameutoa, amefanya remix ya wimbo, amefanya na Echo na Ise bonge moja ya wimbo. Yeah, ni mwimbaji mzuri sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa Vanessa itamsaidia, itampushi, kwa sababu wale watu wanaomzunguka Rotimi, marafiki zake, hata wale anaofanya nao kazi, na ndio watu ambao kwa mfano wakitoka wameenda labda kwenye party, na ndio watu ambao watakuwa anakutana nao Vanessa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hapo atakutana either labda na mwanamuziki fulani, wakatengeneza connection na nini na nini, bwana I have my girl anaimba na nini.
Acha bwana.
Umeona eh? Ehe, vitu kama hivyo.
Sijaona. Sija.
Ndo nakwambia sasa.
Maka umeniambia naona kama nakusupport.
Unaona eh? Ehe, ndo nakwambia sasa ili unisapoti, kwa sababu huo ndo ukweli.
Haya. Sawa. Sawa.
Huo ndo ukweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo I have my girl.
Niwaachieni nyie katika ehe.
Hii ndio nitaenda naye sawa.
I have my girl, ni mwanamuziki from East Africa, huh? Wafanye labda wakutane, waongee nini, wanaweza wakafanya collab na vitu kama hivyo. Mimi naweza nikasema kwa hili Vanessa amepiga bao kwa sababu nadhani ndo target yake kubwa na dream yake kubwa ni kuwa na connection zaidi Marekani, kushirikiana.
Kwa hiyo amekuwa naye kwa sababu awe na connection zaidi au wamependana?
No, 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 no. Target yake kubwa toka zamani. Kwa hiyo hii kuwa kimahusiano na Rotimi itakuwa imempa nguvu zaidi ya kuwa na dream ya kwamba sasa dream yangu inataka kutimia ya mimi kufikisha mziki wangu katika soko la Marekani.
Okay.
Swali langu. Kati ya Vanessa na Rotimi.
Uko mwisho.
Ngoja ndio tu ngoja ndio maana nimeweka mic hapa.
Usianze. Ngoja ni
We mjibu, usijibu swali.
Sisemi tumepewa nafasi tunazungumza, nikitoka kwako utakuja kwangu.
Sio unaogopa swali.
Utaki nikuhoji, ndio sio wawili ndio tunavipaza hapa. Kati ya Rotimi na Vanessa, nani kaokota dodo?
Hakuna mtu aliyeokota dodo, wote wanabenefitiana kwa sababu Rotimi watu wengi Afrika hawamfahamu. Hata nchini kwao hawajui kwamba anaimba. Wengi wamemfahamu kupitia Power, lakini na sio wengi, sio wote, ni baadhi. Kwa hiyo anahitaji sana soko la huku, especially East Africa.
Kwa hiyo kama anahitaji huko maana yake Rotimi kaokota dodo.
Of course, wote wanabenefitiana.
Hujajibu jibu swali basi.
No, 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 no. Swali lako silielewi.
Nani
Silielewi swali lako.
Nimekuuliza hivi, kati ya Rotimi na Vanessa nani kaokota dodo?
Siwezi nikakujibu hilo swali lako kwa sababu mimi kwangu halina mantiki.
Jazba.
No, siwezi nikakujibu kwa sababu
Unakuwa kama mdogo wako bwana. Jibu swali. Basi okay, ngoja ngoja.
siwezi nikajibu. Wote wanabenefitiana. Wote wameokota madodo.
Ngoja basi subiri. Subiri basi. Ngoja niliweke sawa.
Nini?
Maana nikizungumzia dodo ngeta sawa nimeweka embe.
Nisubiri nini? Nini?
Kati ya Rotimi na Vanessa, nani anafaidika na mwenzie zaidi? Nani amefaidika zaidi?
Wote wanafaidikiana.
Nani kati yao? Hata wote itakuwa mmoja kamzidi.
Usiniulize swali la nani bana, usiniweke mtukati, sitaki kuwa mtukati, mimi naongea ukweli.
Mbona?
Hii ni opinion yangu. Haya ni mawazo yangu.
Sawa, mimi sijakataa.
Sasa
Si ujibu swali.
swali lake siwezi nikalijibu kwa sababu anavyotaka yeye anataka
Mimi sitaki, ndio maana nimekuuliza wewe unajua ninavyotaka.
nini? Nini?
Jibu swali. Jibu swali.
Wewe unataka tu kuniweka mtukati, sitaki.
Sikuweki mtu kati.
Sitaki.
Wewe Vanessa Mdee unamjua, Rotimi unamjua. Ndio maana nikasema hivi, kati ya hao wawili nani kaokota dodo?
Wote nawajua.
Nikimaanisha nani kafaidika kwa kukutana na mwenzie kati yao. Je, nisubiri basi swali langu niliweke sawa basi.
Wote wamefaidikia. Hilo ndo jibu langu.
Niweke swali langu sawa kwa sababu wanaangalia YouTube kwenye channel yetu nao watajibu hata usipojibu.
Nini?
Swali langu naloliweka ni kwamba kati ya hao wawili nani kafaidika na mwenzie?
Sijibu, mimi nitajibu kwa mtazamo wangu.
Vanessa ndo kafaidika baada ya kukutana na Rotimi au Rotimi ndo kafaidika baada ya kukutana na Vanessa?
Na alijibu kama ifuatavyo. Wote wamefaidikiana.
Mimi sijakuuliza wote, nimekuuliza nani kati yao.
Wote wamefaidikiana. Rotimi amefaidika kwa kuwa na wewe.
Sijakuuliza wawili. Wewe sema umeshindwa kujibu.
Siwezi nikakujibu.
Sema hivyo.
Siwezi nikakujibu swali lako hilo.
Usiseme wote, wote vipi? Haiwezekani wote.
Siwezi nikakujibu swali lako hilo.
Hilo jazba hilo.
Aendelea. Na mtu.
Labda mimi nimsaidie kumjibu kwa nini anasema kwamba wote wamefaidika. Wanasema the mutual benefit.
Hajanijibu swali. Lazima mmoja na zaidi.
Mutual, of course mmoja anaweza akafaidika, lakini kila mmoja anapata faida yake fulani.
Okay. Lakini mmoja atakuwa amepata faida zaidi.
Rotimi ni msanii ambaye watu ambao wanafuatilia maseries hawa ndio wanamfahamu vizuri sana kupitia Power.
Of course.
Lakini watu wa kawaida kawaida ambao ni audience Vanessa inaomfahamu vizuri, si tu Tanzania, East Africa mpaka West Africa, watamjua Rotimi kupitia hii couple kwamba wow, so huyu jamaa ana date na Vanessa Mdee. Vanessa namfahamu, alifanya kazi na Peter P Square, alifanya kazi na hivi na hivi, unajua eh? Then who is this guy? Anamfuatilia, anamgundua kwamba okay, yupo kwenye series ya Power, then anamfuatilia, anafuata na nyimbo zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile audience ya Vanessa pia itaanza kushare jina la Rotimi.
Yeah.
Lakini
Right.
Ngoja Sky basi azungumze.
Nini?
Wewe ulishindwa kujibu kama mbona anazungumza wewe ndio right nini?
Nilishindwa kujibu nini?
Wewe ulishindwa kujibu. Relax, Sky ajibu.
Kwa upande wa Vanessa na wasanii wengi sana wa Afrika wana struggle kupata soko Marekani kwa sababu ni gumu kweli kweli. Kwa hiyo walau wamepatia pa kuanzia. Unaona eh? Kwa sababu sio rahisi, haiguarantee kwamba kwa sababu sasa hivi Vanessa yuko na Rotimi basi Hollywood nje nje. Lakini kuna at least stepping stone kwamba at least kuna mtu anaweza labda kuna tuzo za BET wanapita red carpet pale, who's this girl? Oh, is this V Money, sio ni nini, watahojiwa pale na vitu kama hivyo.
Exactly.
Atampeleka katika sehemu ambayo hajawahi kufika, atamlink na watu kama hivyo. Rotimi amefanya kazi na Akon, inaweza ikawa ni rahisi zaidi kwa sasa Vanessa kupata pia connection hiyo na vitu kama hivyo.
Sure.
Kwa hiyo kwa mtazamo huo ni kwamba yes, kila mmoja amemfaidisha mwenzake. Of course hawezi kawa sawa kwamba asilimia 50 kwa 50, na pengine baadaye tutakuja kugundua zaidi kwamba nani ambaye amefaidika zaidi ya hiyo. Lakini kwao wao sasa, kama kweli haya ni mapenzi halisi, real love, hiyo haina, sio mjadala, au sio?
Of course it's not kabisa kabisa.
Mapenzi yana zaidi ya hayo, au sio? Kwa hiyo kama wamependana zaidi, hayo mengine ni by the way tu.
Na of course. No.
Cha muhimu zaidi wanapendana, na kama Mungu akiwajalia wakadumu, kwa sababu hiyo ni issue sasa, kwa sababu wote ni mastaa, kila mmoja ana vishawishi vingine. Rotimi kuna wanawake kibao ambao wanampenda wawe naye, Vanessa pia iko hivyo, kwa hiyo vishawishi vingi, alafu ukizingatia kwamba huyu mmoja anakaa Marekani, mwingine makazi yake ni Tanzania, long distance relationship, wataweza ku keep up na hizo challenges na vitu kama hivyo.
Relationship.
Kwa hiyo yes, tusubiri tuone kama haya mapenzi yatadumu. So nimeongea hiyo at least kujaribu kumsaidia Baby Sky hapo, lakini niwaachie nyinyi sasa ambao mlikuwa mnasubiriwa kwa hamu kubwa na wale ambao waliwasikiliza katika ile introduction ya Jux pamoja na Naika. Nikianza na wewe Godi, ama tumpe kwanza Lord Heri kwa sababu hajaongea.
Anza huyo Godi kwanza.
Unajua picha kubwa tu iliyokuwepo kwamba Vanessa ana date na star wa Power.
Okay, sawa
Yaani wengi wanamfahamu Rotimi kwenye swala la kuwa ni yuko kwenye kasi ya nini? Ya Power. Wengi yani hiyo ndio iliwajia picha iliwajia Tanzania. Achana ukimwambia sasa hivi Mtanzania hivi unajua Rotimi anaimba, hajui.
kabisa, kweli.
Wengi wanajua tu kwamba bwana Vanessa, yani kwa sababu tu anaona Power inamilikiwa director ni 50 Cent, Rotimi yuko kule. Kwa hiyo wanachukulia hivyo, ndio maana nikamuuliza Baby Sky. Yaani sasa ili swali hata nikimuuliza tu watu wa Instagram, wale wenzetu wa Instagram, tukwambia bwana kati hawa nani na nani, nani kaokota dodo, wao wataona tu kwa sababu ya Power series kubwa yuko 50 Cent, kwa hiyo wataona hivi.
Yeah.
Kumbe ilivyo ni tofauti. Huyu mtu alianzia kwenye mziki, ameshacheza series zingine, ameshacheza movies zingine, lakini wanamfahamu wao kwa Power. Vanessa huyu hatuhitaji kujua kama tunamfahamu au vipi. Hilo liko wazi. Tumemwanzia kuanzia scratch mpaka hapo alipo. Mimi mmoja wa watu ambao nina hamu sana kujua kwamba walikutanaje, lakini swala la Vanessa kukutana na nani kwa upande wangu mimi sasa tuachane na Baby Sky alishindwa maana swali niuliza mimi ninachojua kwamba Vanessa ndo kaokota nani, Vanessa ndo kaokota dodo kwenye mwarobaini.
40.
Mimi sasa personal naheshimu maamuzi yangu kama ulivyosema, sawa sawa, nusu nusu, wote wote, tulia, niache niongee. Mimi nazungumza maana hapa nazungumza, kumbuka na mashabiki wangu ambao wanafuatilia wanafanyaje, ambao walitaka kunisikia. Wewe relax.
Wanataka kumsikiliza Godi.
Wanataka kunisikiza mimi, wewe tulia.
Na mimi ndo maana naheshimu uamuzi wako. Kaokota, tunaendelea hapo. Kaokota dodo kwenye mwarobaini tunaendelea.
Vanessa kaokota dodo kwenye mwarobaini.
Nyinyi ni wakorofi.
Unajua kuokota dodo kwenye kuokota dodo kwenye mwarobaini.
Wewe ni mkorofi sana.
Maana yake mwarobaini hauna, ukiangusha umeangusha mbegu tu.
Wewe ni mkorofi.
Sasa dodo inatokeaje kwenye mwarobaini wakati dodo tamu, mwarobaini mchungu? Kwa hiyo Vanessa ndio kaokota dodo. Kwa hiyo ninachojaribu kukizungumza hapa, Vanessa ndo kaokota dodo. Yaani Vanessa, na ndio maana hata tulivyoona kwenye interview aliyoulizwa XXL, wenyewe nyinyi mashahidi, wasikilizaji na watazamaji, mastaa, Shade alivyomuoji.
Shede alimuuliza tu
Angeulizwa kama ana date na mbongo hapo, ungesikia oh, hiyo ni privacy, ina sijui too personal, siwezi kuzungumzia mahusiano.
too personal.
Lakini inaonekana kabisa kama Vanessa alikuwa ametegesha yani hilo swali, au kwa sababu Shade mshikaji wake sijui alimtext akamwambia Shade, kwanza ukinipigia, kwanza unipigie simu uniulize, na ukiniuliza niulize swali hilo, alafu mimi nitajibu faster.
Akamwambia niulize swali hilo. Swali hilo. Mimi nitajibu faster.
Heshimu maamuzi yangu nazungumza.
Yaani unasikia?
Kwa nini unazungumzia yeye?
Lazima
Unajua
Tu relax.
nikuchallenge.
ngoja.
Wewe tulia.
Godi,
Wewe chukua hii hapo.
Hapo.
unajua unachonifurahisha kwa sababu hebu niulize swali kidogo, niulize swali.
Hebu acheni zenu bana nyinyi.
Naomba niulize swali Godi. Ngoja kwanza.
Wewe tulia.
Naheshimu nini?
Wewe tulia.
Yaani hivi kweli yani
Nimemuuliza,
Godi.
ina maana
namuuliza wewe, si umeshindwa kujibu. Vanessa na Rotimi nani kaokota dodo?
Naomba
tatizo lenu nyinyi mnataka nitulie nini?
Tulia.
unasikia?
Lazima ni lazima tu hapa tuna challengeana.
Haya. Haya, zungumza basi.
Nitulie nini?
Haya.
Tatizo swali lako wewe unataka tu nimeshinda kulijibu ni
Wewe si umeshindwa kulijibu, mimi sina namuuliza nani basi lijibu haya. Vanessa na Rotimi nani kaokota dodo?
vile vile kama jibu langu kama mwanzo.
Haya basi narudi kwa Vanessa na Rotimi nani kaokota dodo? Ah, ndo sisi ndo tunaelewana.
Yaani hebu niulize swali, lipo kwenye mahusiano?
Ni kwa sababu
Niulize swali alafu sasa haya ni maswali magumu.
Magumu
Na maswali ambayo mtu kweli ambaye anajielewa anajua kabisa hiki kitu ni personal.
kabisa.
Mtu anauliza personal life yako. Nimeuliza na hasa kwenye kibongobongo na wasanii wetu. Sio simple kwani.
Kujibu tu, yani kuuliza tu eti una uhusiano na uhusiano wangu ile ukolo.
Haraka haraka, yaani inaonekana kabisa swali alikuwa analisubiria au aliliomba.
Hakuwa na nukta, akuvuta
Hakuwa na nukta, hakuwa na kigugumizi.
pumzi, kusema
Yaani dakika moja tu alihojiwa, hiyo hiyo ashaongea yote na ashamaliza yote dakika moja. Wala mwandishi habari hakupata shida kumpekenywa pekenywa. Ah, Vanessa, tujibu basi.
Maki ni mjomba.
Yaani
Alivyouliza ni kweli tuna uhusiano very very, very private, ndio hivyo kama mlivyoona.
Yule mtu kiukweli kachukua miaka miwili kukubali kwamba yeye na Jux ni wapenzi. Na hiyo hatuwezi kuikataa mpaka sisi nani mpaka kwa, lakini watu wanawaona, lakini hiyo na hapa tupo Tanzania hapa.
Yes. Mbona waona wana hang out nini?
Lakini watu wapo nje na mtu kakubali fast.
Faster.
Ni kwamba tayari upeo ushapata kucha.
Na ndio jibu unaopata kabisa kujua kwamba nani kaokota dodo.
Nani kakota dodo.
Maana yake aliyeokota dodo ndo anayezungumza. Mimi simzungumzi, mnisikilize, mimi simzungumzii Vanessa.
Endelea.
Vanessa mwenyewe kazungumza mwenyewe kwamba yani alivyoulizwa tu kujibu tu, kwa sisi wataalamu wa mambo tunajua kabisa nani ameokota dodo. Ingawa Baby Sky yeye, si unajua Baby Sky siwezi kumshangaa, si unajua mwanamke kwa mwanamke mwenzie hawezi kufunguka.
niacheni.
Hawezi kufunga. Na wanawake umesikia?
Ila
Kwenye ukweli tuseme ukweli.
Na wanawake wote Vanessa kweli umeupgrade sijui nini, kwa sababu yule jamaa star Marekani.
wanasema kabisa umeupgrade. Kwa sababu sasa kwa nini wamwambia ameupgrade? Kwa sababu kwanza ametoka hapa amekwenda Marekani, alafu amekutana na star wa Power.
Mimi kama mwanaume wa Dar es Salaam, mwanaume wa Dar es Salaam, mimi nasema Jux star yule na nini.
Nini?
Yaani yule na yule bora Jux.
Hujaeleweka, hujaeleweka, hujaeleweka.
Jux kaokota chombo.
Nini?
Jux kaokota chombo. Kile chombo. Yaani mimi nimsifie mwanaume. Yaani ngoja naomba nipokee mic kutoka kwako.
Poke, nitarudi maana tuko wawili tu, huyu ana haraka
Nizungumze mimi sasa. Kwa wawili.
We, Eri umesemaje?
Tulia kwanza Biskai.
kuongea.
Umesemaje?
Kama unanyolewa hapa, kama unanyolewa msibani, tulia, tulia. Sisi tushapewa mic, wewe ushamaliza, wewe ushamaliza.
Hakuna tatizo.
Haya basi ongea, umepewa mic, haya ongea.
Umesemaje? Maana sijamuelewa. Arudie. Wanani wasikizaji wa RoundUp hawajakuelewa.
Wewe ndio hujaelewa, wao wameelewa, wewe ndio hujaelewa.
Umesemaje? Ameongea haraka haraka, nishakupokonya mic. Ongea.
Ndio maana kachukua mic.
Amesemaje?
Haya, unataka nini? Uliza swali lako.
Rudia sentence yako hiyo ya mwisho.
Arudie nini?
Nirudie nini? Umesikia kanda kaseti kwamba mimi naweza
Rudia.
Arudie nini unataka?
Sijasikia hiyo sentence yako ya
Ah basi
ipi?
mwisho.
muulize akujibu haya.
Uliza swali.
Nikuulize swali nini?
Sasa kumbe unataka kusikia nini wakati hujaelewa?
Sio kusikia mimi nimeongea maneno mia hapa wakati mmoja.
Kaongea mengi, unataka arudie nini?
Haya, niambie nini?
Ngoja nikwambie. Nyinyi tatizo lenu mna
Hiyo sio tatizo, haya maoni yetu sio tatizo.
Sisi maoni yetu tunaomba tuheshimu.
Maana sasa ukisema hivyo maana yake
Endelea.
Naomba niendelee.
wasikilizaji wanasikiliza matatizo. Watu wanataka matatizo, watu wanataka ushubwada.
Mimi ngoja.
Endelea.
Mimi ngoja kwanza, sisi wa Tanzania ni watu wa ajabu kabisa. Hatuwezi yaani watu wa ajabu, yani watu wanafiki wa ajabu, yani hata hatujielewi wapi tupo. Yaani sisi tupo tu.
Tupo tupo.
Yaani kama upepo ufuatana nini hivi?
Endelea bana.
Kama upepo.
Endelea, endelea.
Umeelewa? Yaani mtu mwanaume unaenda kucomment kwenye kule shehe, wewe ume upgrade.
Umeupgrade.
Vanessa ume upgrade, sijui nini. Unaona?
Kabisa, unajua ex wa mwanao kabisa.
Unajua ex wewe ume upgrade, sijui hongera, sijui ni jamani.
Wa mwanaume mwenzie, wewe unamwambia umeupgrade.
Kama tunamuuza dada yetu,
Yaani utafikiri tunamuuza Vanessa.
Kama vile tunamuuza, yani unaenda comment kwetu ume upgrade sijui nini jamani. Alafu kingine
Na ndio maana ujue vika kwa dodo mpaka anaambiwa ameupgrade.
mimi nazungumza Rotimi au anaitwa Akinocho, sijui Akinocho jina la baba yake Akinocho. Akinocho. Umeona? Huyu namjua Rotimi, kuna jina yani inaanza herufi mbili, Rotimi sijui Rotimi. Umeona Akinocho. Huyu ni msanii mkubwa sana. Umeelewa?
Yes.
Huyu ni msanii mkubwa ambaye tunazungumza kwamba kwanza yuko chini ya 50 Cent, G Unit label.
Yes. Yes. Yes.
Umeelewa? Huyu ni msanii mkubwa. Na yaani hapa ile swali lako ile ya kusema tukianza kufanya comparison kwamba nani kaokota dodo, hapa tunajua kabisa V kaokota dodo.
Vi ndo okota dodo. Hiyo iko hivyo, haiwezi ubishi.
Na ndio maana swali lilivyokuja tu kutoka kwa yani kalifuatua jataka wiki profile.
Kalifyatua faster. Hakutaka hata maelezo. Maana alihisi si umeme utakatika clouds. Maana akalijibu haraka haraka au atakatwa hewani.
Au credit zitaisha kwa sababu hiyo nani sheria kwa anapiga Marekani kumbuka.
Au credit zitaisha.
Na yeye sidhani kama yuko WhatsApp call. Yeye alimwendea alikuwa direct call.
Hapana, ile ilikuwa direct call ile.
Umeona? Rotimi kiukweli hapa anasafisha lungu tu. Mimi nakwambia hapa hamna mahusiano jamani. Hapa nazungumza kwa sababu kwanza ukizungumza wewe mtu uko Marekani, ukipita hapa Mspanyola, sijui Mcosta Rica, sijui mtu Mlatino
Afu wa Marekani walivyokuwa maafcast huko kama wote. Hii ni visu vya hatari.
hivi. Umemwona wewe demu, nimekuonesha hapa demu wake alioachana naye.
Kisu cha hatari.
Naomba nikuoneshe tena wewe mradi tu uangalie, afu tufanye comparison.
Na ndio maana Sky alikuwa anauliza ule uhusiano utadumu?
Na ndio maana mimi nikasema na mimi ndo
Mimi kwangu mimi najua udumu.
na ndio maana mimi nikasema naomba uangalie mwenyewe, huyu ndo demu wake ambaye ameachana naye.
Hiyo long distance.
Hivi nyinyi mnaangalia nini?
Umeona?
Nini? Mimi tuna Njana hapa tuko kwenye
Sisi
Haya
discussion.
Sawa, challenge.
challenge haya.
Yaani nyinyi chuma nini?
Angalia chuma iko.
We challenge.
Kwa hiyo nyinyi mnaangalia
Haya we challenge.
Challenge. Angalia chuma iko.
Wewe heshimu maamuzi yangu na wewe na mimi naheshimu maamuzi yako.
Mimi najua tatizo lenu ni moja.
Tatizo letu nini?
Hiki kisu hapa.
Yaani nyinyi ufisi babu tu unawasumbua.
Umeona?
Mnadhani eti kuwa na mwanamke mzuri ndo kuwa na furaha katika mapenzi.
Sasa hii wewe unazungumzia mada gani?
Cha kwanza macho.
Umeona eh?
Sasa nani anasema mwanamke mzuri kwa
Hakuna kitu kama hicho.
Nani
na furaha?
Maana nyinyi
kakwambia? Cha kwanza macho.
Unatujaza maneno mdomoni, sisi tumesema hivyo.
Eti.
Oh, sijui chuma nini.
Ha!
Kwa hiyo kama hicho chuma si angebaki naye.
Cheki chuma iko.
Kwa nini aliachana naye?
Na ndo maana nikakwambia.
Kwa nini aliachana naye?
Ndio maana nikakwambia
Labda alikuwa anataka rungu tu.
Kwa nini? Hakuna, msikariri chuma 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 nini?
labda kwa sababu kwanza umesikia iko chuma, ngoja.
Kwani Vanessa sio chuma?
Basi sio chuma, Vanessa mbao.
Vanessa tujazungumza mbaya.
Kwendeni zenu huko.
Hatuzungumzi ubaya wa Vanessa, tujazungumza ubaya wa Vanessa.
Bana.
Mbona kama una jazba kwenye
Chuma chuma.
Ila tunachozungumzia, umenisikia?
topic? Mimi nashindwa kuelewa. Mbona unakuwa na jazba?
Yaani sana sana
Sio jazba.
Hebu heshimu maamuzi yetu basi.
umesikia anajua. Umesikia?
Ninaheshimu sana maamuzi yenu,
Relax.
Godi. Yaani sana sana P Diddy aje kutafuta mwanamke Tanzania.
lakini nyinyi
Ndio tunachozungumza hapa. Umeelewa?
Haiwezekani.
Umeelewa? P Diddy atoke kule kwamba pale kisima cha wanawake wa mataifa
Haiwezekani. Kawakosa wote kule.
kwa
Muunganiko wa nchi
mbalimbali.
hiyo
54 aje kutafuta huku Tanzania.
Kiunganiko cha mataifa mbalimbali duniani.
kwa sentensi zenu hizo mnavyoongea, ina maana Vanessa hafai kuwa na huyu.
Hatujakwambia hafai.
Sasa yani
Hatujasema hayo. Usitujaze maneno mdomoni, hatujasema
Unajua mbona unatulisha
maelezo yenu
nyumbani.
maneno? Wewe unatulisha maneno.
Sio wewe unatulisha maneno.
Sisi hatujakwambia.
maelezo yenu yanaonyesha hivyo.
Umetujibu, si nimekwambia sio hivyo.
Hapo mnaongeaje?
Sisi hatujakwambia hivyo.
Eti ni sawa sawa na Diddy akitoka Marekani kuja kutafuta
Sisi
Ndio.
mwanamke Tanzania. Kwa hiyo ina maana subiri, ina maana Vanessa hafai kuwa na nani?
bwana, umesikia? Kuna mwandazimu mmoja.
Na
Hayo umesema wewe, sasa mdomo wako wewe, mdomo wangu mimi
Wewe Godi.
hakuna.
hujatamka hayo.
Lazima mtu kwa maongezi yenu hayo, lazima mtu atajua.
Kuna mwandazimu mmoja. Kuna treta mmoja ndio alisema hii ni honeymoon stage. Treta mmoja hivi ndio alizungumza hii kwamba hii ni honeymoon stage. Na hii honeymoon stage jamani miezi 6 idumu.
Yes.
Mimi nakwambia.
Nimeuliza swali dogo tu.
Basi ngoja tumalize.
According to you, ngoja, according to Untouchable.
Hiyo ongea kwa Vanessa make ilipele uko nakisubiri muda sana.
Subiri, according to Untouchable. Subiri, unasikia? According to you Untouchable, eti kwamba hiyo huo mfano wako eti ni sawa na P Diddy kutoka Marekani kuja kutafuta mwanamke Tanzania, unamaanisha nini?
Aje kutafuta. Unamaanisha nini?
Ehe, nataka maana ya hiyo sentence yako.
Unataka sentence yangu hiyo?
Ehe, maana yake.
Maana yake kwamba Marekani kwanza kuna mataifa karibia 50 au 100 na kitu. Yani yako pale. Resi mbali mbali ziko pale. Hapa tu yani uwezo ukakosa demu mzuri.
Kwa hiyo ehe, twende taratibu tunaenda. Kwa hiyo ina maana Vanessa hafai kuwa na huyo.
Hata Mtanzania utampata Marekani. Mtanzania utampata Marekani. Yuko yeye na Mtanzania pia akiwepo
Yaani
Yuko Marekani.
Marekani. Na ndio maana nazungumza hivyo, yani kwamba pale ni kisima cha watoto wazuri. Watoto ambao wanajielewa. Umeelewa? Pini
Kwa hiyo sawa, mapini ndio.
ikikuchoma paka unaumia.
Kwa hiyo Vanessa hafai kuwa na Rotimi.
Anafaa.
Ana.
Sasa kwa nini mnasema hivyo kwamba eti ni sawa na P Diddy kuja kutafuta mwanamke huku kawaacha
Na ndio maana nikakwambia hivi.
Ndio kawaacha kule mabilioni ya wanawake wakali amekuja kuja Tanzania.
watoto huko? Umeona? Sasa unaona? Yaani kwa maongezi yenu
Usijaze maneno mdomoni. Wewe ndio una conclude hivyo, sisi mimi
Naomba ngoja.
siwajazi, lakini kwa maongezi yenu
sijasema hivyo.
Ngoja.
nyinyi inaonyesha kabisa kwamba Vanessa mnasema kabisa yani Vanessa
Hayo una conclude wewe. Umesema wewe. Jamani
Hiyo yako.
ina sawa ndio.
watazamaji na wasikilizaji, msikilizaji mwanamke
Hiyo yako.
Sawa.
mwenzako anavyosema Wanakusikiliza
Na nani? Wananisikiliza. Yaani kwa maelezo yenu.
Hayo maneno sio kwa maelezo yetu, hayo yako wewe.
Sisi wewe yako, sisi tuna yetu
Hayo yako.
Subirini, subiri,
tunazungumza.
Usijaze maneno mdomoni.
subiri. Kwa maelezo yenu,
Haya. Maelezo yako.
Yako.
maelezo ya Heri
Ya kwako wewe.
Mimi maelezo
kwamba ni sawa na P Diddy kutoka Marekani kuja kutafuta mwanamke Tanzania.
Kuja Tanzania. Tanzania ndio.
Ndio.
Maana yake ni kwamba na kwamba eti chuma.
Hiyo unatafsiri wewe sasa, ile hajatafsiri hivyo.
Sio na tafsiri wewe. Kwa mtu jamani, si mnasikiliza Round Up?
Unatafsiri wewe.
Kwa
Wanasikiza ndio.
Kwamba
maelezo haya naombeni muweke comment hapo. Kwa maelezo haya wana kule kuna mapini sijui nini, na maana Vanessa hafai kuwa na mtu Marekani? Tena watanijibu.
Watakujibu. Watakujibu hao wewe.
Ina maana Vanessa hafai kuwa
Sisi tunaendelea.
jamani
na
Watakujibu, sisi tunaendelea.
watakujibu.
superstar Marekani?
Sisi tuendelee. Hao
Sisi tuendelee.
Hafai.
watakujibu, watakujibu.
Ndugu yangu, huyu jamaa kwanza mimi nimejitahidi kidogo kwa sababu mimi kidogo Kiingereza ndo mtaalamu na kijua jua na unajua na nchi niliyotokea.
Yaani nyie leo yaani twendeni tutanyoshana tu leo.
Mimi nilijitahidi kwamba mimi Rotimi bwana nimemfollow muda tu. Kwa sababu mimi mpenzi wa Power, mkubwa sana wa Power. Umeona, nimemfollow muda tu. Huyu jamaa na ndo maana nilikaa hapa nikawa natafuta ile pin yake alipostigi wakati akiwa
Ili umkompe na
Relax.
sikiliza
Vanessa.
Ndio,
basi.
Ili umkompe na Vanessa.
ndio, ndio. Ndio.
Umeelewa?
Alafu uje useme hafai.
Hayo maneno yako, hajasema hivyo.
Sasa haya maneno yako. Mimi sijakwambia Vanessa hafai.
Hajakwambia hivyo.
Leo
Mimi nimekwambia Vanessa nampa hongera, lakini tunazungumza hii ni honeymoon stage.
Na kaokota dodo.
hongera nini?
Hajasema hafai.
Kaokota dodo.
Kwenda huko.
Umeelewa?
Sio according to maneno yako.
Wewe unamjaza heli maneno. Hayo maneno yako wewe, usijaze maneno.
Umeelewa?
Tuendelee ndugu yangu.
Wewe maneno yako. Alafu kiangalia, yaani kwamba dada yetu yuko msiri.
Kwenye masuala mazima ya mahusiano. Lakini haya kakurupuka faster faster bwana kakubali ndio.
Kauhalalisha wa Tanzania.
Penzi, wewe siku zote waga unasemaga penzi ni nini?
Penzi kikohozi kulificha uwezi.
Sasa.
Mbona alikuwa analificha miaka miwili kwa Jux?
Mbona haya miaka miwili ya yule huyu mbongomeze hawa kwa deserve.
Kwa nini huyu hajaficha? Au kwa sababu Marekani yuko ni star
Alificha.
Hawa kwa sababu Marekani.
power? Kwa sababu Marekani.
Penzi ni kikohozi, kulificha uliwezi.
Mbona ili ameshindwa kulificha?
La jamaa yetu.
La jamaa
Sisi
Kulificha uliwezi.
yetu kakaa miaka miwili.
tunatetea kama wanaume wa Tanzania.
Hawezi. Sasa nini maana ya huo msemo sasa? Penzi ni kikohozi, kuficha uwezi. Ameshindwa kuficha.
Miaka miwili.
Ujibu
Nyie vipi nyinyi?
Sio wewe miaka
swali ya nyie nini?
Miaka miwili nini?
miwili.
Uwezi ukalificha penzi.
Eh bana God.
Tuendelee, achana na
Baby Sky ana panic. Yeye kashasema mtu kashinda 3-0.
Ana panic.
Na sisi tumekubali.
Wapi? 3-0 na leo nawanyoosha kwa sababu reasons zenu ni yani ni
Sielewi Vanessa yuko Marekani, sio kama anamletea viatu, maana mimi sielewi.
Sisi hatukatai.
excuses na sababu zenu hazina mashiko.
Alafu na
Wewe ndio unasema zina machiko. Wasikilizaji huko wanajua zina machiko. Wewe relax.
Blaza, mimi naomba niweke sawa. Unajua sisi hatukatai. Tunazungumza reaction ya hii situation nzima. Sisi wote wanaume kwa tunaelewa. Umeelewa? Tunaelewa. Lakini the all reaction ya hii kitu tunazungumza.
Alafu yani sisi ndio wanaume tunaelewa. Wewe mwanamke relax.
Na ndio maana sisi kama sisi, mimi na ndugu yangu hapa tukafanya comparison ya mahusiano yaliyopita ya wote wawili. Umeelewa? Umeelewa? Rotimi alikuwa na mahusiano yake, umeelewa? Mchumba wake huyo hapa anaitwa Christine nani Mwanazo. Alikuwa anapenda sana kumweka kwenye nani Insta story yake. Umeelewa? Alikuwa anapenda sana kumweka Insta story yake. Nani Vanessa alikuwa na mahusiano yake ya kawaida, umeelewa? Sasa tunazungumza Jux imemchukua baada ya kutoka kuachana na jamaa nani sijui imechukua miezi miwili sijui mitatu minne, katuonesha chuma kipya, chuma moto. Mtoto sijui Mthailand sijui wapi. Haya sawa. Umeelewa? Sawa, haina shida. Vanessa naye ngoja basi.
Kwa hiyo naomba hiyo mic, naomba.
Sasa mbona wewe kila kitu tunakuelezea unaingilia katikati?
Mbona
Ndio, ni kwa sababu ili tuende sawa.
Ngoja, tumalize.
tunaenda?
Subiri.
Subiri niwaagize.
Anaelezea jamaa hizo, sio unaingilia katikati unawakata watu.
Subiri. Na ili tuende sawa.
Haya, ongea. Haya, uende sawa na wewe, ongea na watu.
Sinawasikiliza ili na mimi nitakapokuja tena kuongea,
Na sisi uende sawa, hao wanakusikiliza.
Mtapata fursa yako.
Utapata fursa, basi tuache.
na tunaenda sawa.
Tuendelee.
Sisi tunaangalia scenario nzima.
Kwa hiyo Vanessa kufunguka mapema ni sio sawa.
Yeye hajamaliza, wewe
Mimi umesikia?
Lakini
ushaingilia kati.
Mimi
Jux baada ya miezi mingapi ni sawa?
Hajamaliza.
umesikia?
Kwani amemaliza?
Hamna lolote, endelea.
Alafu kumbuka sisi wanaume sio watu wa kukaa muda mrefu. Unajua kwamba kukaa
Hayo
Kisa
miaka
mnayaweza nyie.
wanaume sio watu wa kukaa muda mrefu.
sisi kutoka, yaani biologically mwanaume sio mtu wa kukaa sawa.
Kwenda. Haya, endelea na pointi zako.
Biologically mwanaume sio mtu wa kukaa mwaka miezi mitatu miwili, watu kwanza lazima wakuweke question kama labda mwenzetu kuki, umeelewa, au mchicha mwiba.
Kwamba bwana kulikoni?
Lakini haya ndio mambo yanayozungumza kwamba mtoto wa kike anaweza kata mwaka miezi, na mwanamke ambaye ametoka kwenye mahusiano ambayo kiukweli hayakuwa, wanasema hayakuwa healthy, umeelewa, hayakuwa healthy, ni ngumu sana kumkuta faster anapata kwenye nani, anapata mahusiano mapya yani kwa haraka.
Mage si ashajeruhiwa.
Umeelewa? Yaani jua kwamba hilo ni boko. Yaani ukishaona kafanya hivyo ujue wewe huyo aidha mwanaume anaumia. Siku zote mwanaume ndio atakuwa anaumia.
Wewe relax.
Naomba we relax. Uko sisi ndo wataalamu wa mahusiano bwana.
Sio wataalamu wa mahusiano wapi?
Wewe tulia.
We tulia, sisi tuambie, tukwambie sisi watu wa mahusiano.
Wapi?
Umeelewa? Yaani hapa ndo nimekamata hiyo jamaa yetu ambaye sasa hivi sijui yuko wapi, msemaji wa nani wa Insta. Nazungumza siku zote mwanamke ambaye anaondoka kwenye mwenye alikuwa nafikiri aliandika ile post kwamba nimeondoka kwenye mahusiano ya nini? Ya sumu, yenye sumu, sio yenye sumu. Yaani ukishaondoka katika nani, wanawake ndio wako hivyo, yani wako very nani, yani kwamba very emotional, kwamba akishatoka kwenye mahusiano hayo kusema ile pipa, unless labda yule mtu kwa nani akumpenda, lakini katoka kwenye mahusiano ambayo nani inachukua muda, na wengi tunajua kabisa dada zetu inachukua muda, inachukua mwaka kwa sababu wakipenda wanapenda.
Hakumpenda. It takes time. Sababu akipenda wanapenda kweli kweli mpaka wanachanganyikiwa.
Lakini hili tunazungumza, ndio maana mimi nazungumza, hatukatae dada yetu kuwa kwenye mahusiano, na wote tuna accept kwamba yuko kwenye mahusiano mapya na yuko happy, na mimi nampongeza sana, umeelewa? Lakini mimi reaction yangu naambia scenario nzima, ndio maana nikasema hivi ni lazima tuiangalie scenario nzima. Kwa nini? Kwamba ndugu yetu hapa ilikuwa imechukua miaka mingi mpaka kumkubali kwamba bana kweli nipo kwenye mahusiano, kukubali kwenye media sisi,
Scenario gani?
Na mimi na wewe tumeshalipitisha aliyekuta
Scenario gani?
umeona?
Dodo Vanessa.
Labda nikuweke sawa. Jux alisema kwamba yeye na Vanessa waliachana miezi 9 nyuma kabla ya hapo. Kwa hiyo kwa hesabu ya kawaida mpaka sasa hivi Vanessa kuwa single, kama tunahisi haya mahusiano ni mapya, yatakuwa ishakata mwaka mzima. Lakini hatujui kitu kimoja, hatujui yeye na Rotimi wameanza kudate lini.
Ya, ndio hiyo.
Kingine kuhusu kwa Nini amereact mapema? Guys, amekuwa mocked kwa muda mrefu sana na msichana anahitaji kupata revenge kwa sababu watu mmemdharau. Reaction ya Vanessa Mdee kusema kukubali haraka ni kwa sababu hapo nyuma watu si wamemkejeli kwamba ni reject, kamkataa, mbaya, sio vitu gani, watu walikuwa wanamsema hivyo kwamba Jux kapata chombo na nini.
Yeah.
Kwa mwanamke wa kawaida lazima alikuwa anasubiri niwaonesheni na nyie kwamba mimi kuna watu wananipenda.
Okay. Yeah, okay.
Sasa kapata opportunity ya kuulizwa na kwani aanze kujizungusha? Kwa sababu jibu ni moja kwamba nataka niwaonyesheni na nyie mmenitesa.
Ndio. Na sisi ndo tunalizungumza
Unaona?
Na ndio hiyo ndio tukizungumza sasa.
hilo hilo.
Hamna tatizo, mimi sioni hata kama ni tatizo.
Why she is too fast?
Yeah, okay.
Sioni kama ni tatizo kwa sababu yeye ni binadamu, mmenitesa. Alafu kingine tunayemzungumzia hapa ni Rotimi. Nyinyi wenyewe mmesema ameokota dodo, si ndio? Ni star mkubwa.
Ndio, yes.
Of course.
Ndio maana akafunguka haraka.
Kwa hiyo maana yake mnamheshimu, si ndio?
Yes, ndio.
Of course we respect you.
Basi
Yeah.
Yes.
it was simple like that.
Sasa
Mimi sioni hata kama ni ajabu, lakini angekuwa msanii wa kawaida asingeweza kukubali haraka kwa sababu hakuna respect sana kihivyo.
chochote
Alafu ukizingatia aliyekuwa na date naye, unamjua
Ndicho tunachozungumzia.
ni msanii mkubwa.
Jux maisha yake, eh? Ni star, anavaa na pesa na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana watu wanasema kwamba ame upgrade kwa sababu ukiwaweka katika level ya umaarufu wa kidunia, jamani maarufu kuliko mwenzie,
Jamaa maarufu zaidi mwenzie.
Ndio maana tukasema Vanessa kaokota dodo.
unaona. Kwa hiyo ndio maana wanasema ame upgrade. Kwa hiyo ndio maana Vanessa ili kuwakomesheni wale ambao mlikuwa mnamdharau, kakubali haraka.
Yes.
Kwa nini aanze kuzungusha wakati mnamchukulia poa?
Na ndio maana sisi tukazungumza kwa sababu jamaa kaokota dodo, ndio maana kwa hapo
Eh?
Ndio maana akafunguka haraka.
kinachofu.
Alafu kingine guys, nataka niwaambie kitu kimoja.
Ndio maana
Huyu alikuwa anauliza swali la Diddy kuja hivi na nini. Unaona issue iko hivi. Mnamfahamu mke wa TI, si ndio? Hivi mkimwangalia TI na wanawake waliopo Marekani, unaona TI ni kuwa na yule?
Ngoja kwanza.
Ni kwa sababu sio kisu bwana.
Naomba kwanza. Ngoja.
Mke wa TI sio kisu. Na watu wengi wanamock.
Ngoja, naomba.
Lakini
Ngoja kwanza.
Ngoja basi.
Katika mimi nazungumza kweli. Mke wa TI alikuwa kisu. Na TI mimi si mlaumu kwa sababu yule demu wakati yuko kwenye kundi la Escape alikuwa ni kisu.
alikuwa na nini?
Alikuwa amekosa tu mtu mwenye anga.
Na kisu na mpaka leo blaza tufungue YouTube tuangalie
Kisu hatari.
Wewe, mke wa TI ni kisu?
alikuwa
Ah,
Kisu vibaya mno.
kisu.
basi nyie test yenu iko tofauti.
Kisu cha hatari.
Yule Tandi walikuwa ni kisu.
Hakuna. Yule sio kisu.
Yule kisu.
Trust me, pale TI atakuwa amependa kitu tofauti na muonekano wa yule mwanamke.
Blaza una makengeza labda kwa.
Yule mwanamke ana akili, ni mwanamke
So like kisu.
Bana biashara.
mwenye awaza familia na vitu kama hivyo.
Alafu kisu, alafu kisu.
Kwa hiyo guys, kitu ambacho nawaambieni, sawa mnamzungumzia huyu ex wake sijui ni nini, sawa?
Of course kisu.
Sawa, lakini mwanaume anaoa haoi kwa sababu mwanamke mzuri peke yake.
Sasa kila mtu ana
It's more than that.
Ngoja, kila mtu ana sababu, lakini cha kwanza macho, cha kwanza macho.
sababu zake. Kila mtu ana sababu zake.
No, hizo ni
Wewe hatuwezi kumsemea.
Macho
tamaa tu unasema.
Naomba
Wewe unasema tamaa tu.
cha kwanza macho.
niseme umeona mmesemaje kwamba kila mtu anaoa kutokana na
Na mtu ngoja, mimi naomba nizungumze kitu.
Sababu zake.
sababu zake.
Lakini cha kwanza macho.
Sasa msitake kusema kwamba amewaacha wanawake wote visu huko akamfuata Vanessa. Hamjui alichomfuatia Vanessa ni kitu gani.
Wewe unajua?
Wewe unajua.
Mimi sijui.
Ba, hata tujui.
Hamjui.
Na ndio maana tukasema, na ndio maana tukasema ameokota dodo.
Sasa msiseme sasa sio kuokota dodo ni kuokota dodo kuna maana nyingi. Ndio maana anasema hivi,
Maana gani nyingine unajua wewe?
Maana
Wewe umeshindwa kujibu maana, unasema mbona kuna maana nyingi?
msiseme, subiri, msiseme kama eti ngoja, msiseme kama eti
Kuokota dodo kuna maana moja tu, sio maana nyingi ya maana nyingi.
Godi.
kaacha wanawake visu huko kamfuata Vanessa.
Godi. Hivi wewe hapa umesikia?
Amemfuata Vanessa, anajua alichomfuatia Vanessa. Kwa hiyo kila mmoja na interest zake kama mlivyosema.
Kwa hiyo unaamini kwamba kuna mahusiano yanadumu?
Nini?
Yanadumu.
Who knows? Who knows?
Nimekuuliza, jibu swali, who knows?
Swali.
Mimi siwezi
Wewe kila
Mimi sijui.
nikapredict.
kitu hujui.
Sisi tayari tuna
Subiri, subiri.
Wewe kila kitu hujui bana.
expectation zetu.
Nyinyi mna expectation zenu.
Sisi
Mimi na mimi nina mtazamo wangu. Siwezi nika predict mahusiano ya mapenzi au relationship ya mtu.
Godi. Godi. Uona tuna miezi mingapi?
Haya last.
Subiri niongee. Subiri. Mimi siwezi nika predict na
Mimi najua. Na hiyo long distance hiyo. Haya ende wala si hapi round.
Haiwezi kulasti.
Hata miezi 6 si hapi.
siwezi nika predict na wala siwezi
Hapa tutakuja kuzungumza hapa.
Tena mwezi wa 10 unaweza kukuta hata mwaka uishi.
nikasema kwamba eti yatalast muda gani, au sijui miezi mingapi. No, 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 no. Mapenzi hayatabiriki. Unaona?
According to you.
According to you.
Mapenzi hayatabiriki. You never know, anaweza wakalast longer than you guys thought.
According to you.
Ai.
According to you.
Ndio.
Wapi? Hakuna kitu kama hicho.
Huo ni mtazamo wenu na
Bwana Godi, mimi naeka dau hapa.
Hamna kitu, hamna kitu.
mimi ni mtazamo
Huo mtazamo wako
Napandisha dau hapa.
wangu.
tunauheshimu na sisi heshimu maamuzi yetu.
Nimemaliza.
Sisi tunaheshimu maamuzi
Wewe ya
Mimi
yako.
kwako na sisi ya kwetu.
host, cha mwisho ninachopenda kusema ni kwamba Vanessa yuko karibu sasa na platform ambayo nadhani ilikuwa dream yake kubwa. Dream hiyo ni kubwa kwa wasanii wengi barani Afrika, kutoboa Marekani. Kwa hiyo aitumie.
Kwa hiyo unatuambia na sisi sasa ngoja.
Hata kupitia Rotimi au
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo unataka kutuambia dada zetu sasa hivi nao watafutiwa Marekani.
Subiri.
Kwa sababu ndio kinachofuata.
Subiri. No.
Kwa sababu anatuambia ndio dimu.
Hapana.
Bwana Baby Sky anachotuambia hapa, dada zetu watafute kina Rotimi.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Hivi wewe, ngoja nikwambie, wewe,
Mike hapa mama,
Mama Mike
ndo
Mike hapa.
hapo.
nasema hivi, Nyinyi hapo, wewe hapo au wewe unafanya mziki huku, imetokea mmependana na msanii mwingine, let's say Uingereza.
Maana unaona anakuja kuongelea maiki hiyo.
Kwa hiyo lazima mimi nifanye muziki ndo nipendane na mwanamuziki wa Uingereza?
Wewe unadhani sio? Kwani mimi nimesema Vanessa anafanya?
Si umesema mimi nafanya muziki. Ndio maana nikwambia.
Nimesema mfano.
Wewe unachukulia opportunity
Relax
Mfano.
kwamba dada yetu sasa, kwamba dada yetu anatumia bidhaa yake.
Mfano. Tatizo lako, tatizo lenu nyinyi amnielewi kwa sababu mmeshaweka
Umeelewa?
Tunakuelewa.
mindset zenu kwamba
Sio tunaweza kuelewa kwa sababu tayari unatuambia kutoka na
Tunakuelewa.
relationship yake
yule ni
Leo ndo
kwamba
platform wakati
hatukuelewi.
amnielewi.
Leo
sasa sisi umesikia?
Amnielewi.
Godi.
Ngoja nikwambie Heri, subirini.
Godi. Ngoja naomba Godi. Naomba nizungumze kitu kimoja.
Mimi nimalizie point yangu kwanza. Subiri nimalizie point yangu kwanza.
wewe pointi zako haziishi bwana. Kila wakati unasurudia pointi zako hizo hizo.
Subiri nimalizie point. Sikiliza, host, mimi ninachosema Vanessa ni njia sahihi sasa ya kuitimiza dream yake ya kufanya mziki wake, kuutangaza mziki wake Marekani, na itamsaidia.
Mapema sana kujaji hiyo. Mapema sana.
Hiyo ni nani yangu mimi.
Yaani uweze eti
Kwa sababu mpaka walasti ndo atoboe.
Ndo nasemaje?
Kama ukiachana kesho kutwa anatobolea wapi?
yaani kumbe anaenda kutoboa
Hiyo mimi si
Mbona wewe unaanza kutabiri? Unaanza kutabiri kwamba ndo atatoboa. Maana si mpaka walasti.
Sasa mimi nimetabiri.
Wasipolasti. Wewe umetabiri maana unasema ndo platform yake ya kutobolea.
kama miezi miwili rafiki mwezi eti kwamba
Wewe unajua how long are they going to last mpaka unaanza kuweka
Mimi nimetabiri, mimi nimetabiri.
si hapa tumezungumza
Umetabiri, si ndio umetabiri? Maana umesema ndo platform yake.
Nimesemaje?
eti yani ndugu yetu dada yetu atumie
Mimi nimesema huu ndo muda sahihi.
Maana wakilast ndo platform, wasipolast. What if hawato last?
Kama watu lasti, kwani hana
Hiyo platform anaitoa wapi?
kwanza lazima
management? Hana management ya kufanya hivyo?
Kama hiyo basi kumbe alikuwa nao hata Sosa na Rotimi.
kumbe anaweza kama kutumia management
Subiri.
Hata Sosa na Rotimi alikuwa ashatoboa.
sasa blaza, mimi ndo
Ngoja nikwambie.
Hapa wewe perception
nimekuelewa hapo.
Subiri.
yako ni kwamba kutoboa kwa sababu amekutana na Rotimi ndio perception yako.
Yeye
Maana kama kutoboa management yana ndio unachosema wewe
Msiniongelee, msinipe.
ndio unachosema kwamba
maana wasipo last.
Sijasema hivyo. Hamjaniacha nimalize.
umesema
Haya maliza.
Mmeniingilia, hamjaniacha nimalize.
Ngoja haya maliza. Haya maliza.
Niacheni nitoe nani yangu nifunge mjadala, alafu na mwingine na mwingine ataongea.
Haya maliza. Hatuwezi kuacha, lazima tuingilie katikati. Tukikuacha tutasahau. Lazima tuingilie katikati. Haya sema.
bwana Godi, hauwezi kutuambia kwamba kutoka kimapenzi na Rotimi ndio unapata platform.
Na mwingine ataongea na wewe utaongea. Unasikia?
Ni platform
Ngoja
Mtu ana management.
sio ana management yake platform
nimalize.
Ukishakuwa mwanamuziki una management
anapata
Vanessa afanye mziki wake au aendelee kutangaza mziki wake kimataifa.
kupitia
Full.
kupitia Rotimi.
Yes.
Ha, umeona sasa unatuuzia dada zetu
mpaka jasho linakutoka. Hilo jazba.
Nimemaliza. Tatizo lenu
Hilo jazba.
mmeshajiwekea nani mindset, oh sijui nini ameacha chuma
Are they going to last?
sasa.
Huo ni wivu.
Kwa hiyo nataka dada zetu wote sasa watafute kina Rotimi.
Na wewe tumekuwa na wivu tena.
Kama mahusiano mengine yalivyo guys, hauwezi kutabiri yatadumu kiasi gani. Tuongee ukweli, mahusiano hayaelewekagi. Kwa hiyo wote hatuwezi kujua kama watalast ama unaweza wakakaa mwezi wakaachana, unaweza wakakaa miezi miwili wakaachana, unaweza wakakaa miaka 10 wakiwa pamoja.
Au wanaweza wakakaa miaka. Of course. Yeah, subiri basi bwana ongea
Sisi hatujui.
Lakini ngoja Godi, mimi nazungumza, mimi naacha, mimi hapa nitaacha nani round up kama nani hayata lasti.
Sawa, tumekoti hiyo hawata last. Sawa, na kulast maana yake hata kama ikikaa miaka 20 hiyo ina make sense pia kwamba hata last. Kwa hiyo yeah, maana yake hata last uwezi utupe muda.
Miaka 20.
Tupe muda, hata last vipi?
Kwa hiyo mnataka specific, ngoja. Si mnataka miezi 6 hicho.
Yeah, unawapa miezi 6. Sawa, tume note hiyo miezi 6 yake.
Not hiyo.
God, una haja pia kusema yata last ama hata last?
Mimi nachojaribu kusema tu kwamba kwa kutokana na sababu ya long distance, najua hayatu last that long, yani ninachoamini tu
Yeah.
Watabaki kuwa friends.
itakwenda tu miezi miwili mitatu. Yani najaribu nikitaka kujua consistency yao nijue tu Vanessa once atakaporudi huko.
Okay.
Maanake kama watakuwa kweli wamebond zile back to back za Vanessa, yani Marekani da, Marekani da, zitakuwa za kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiria kama watalast according to Baby Sky kwamba
Baby Sky.
Yeah.
litakuwa tobo, hilo nakubaliana naye kama watalast.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini kama hawato last, maana yake wataishia hapo, jamaa atafanya yake, watamaliza. Lakini pia kwa sababu Vanessa ana management, kutoboa kwake yeye kwenda Marekani sio lazima akutane na Rotimi.
Asante. Na mimi ndio hiyo nilikuwa nalizungumza.
Unaona, ana uwezo wa kutoboa tu kutokana na kwanza Vanessa hata kutoka hapa kutoboa mpaka huko anakojulikana kote.
Marekani kaenda mara ngapi? Kabla hata hajakutana na Rotimi.
Umeona, bila connection ya Rotimi, kabla hajawa mwanamuziki kuanzia tu MTV amezunguka huko.
Bila connection na mpenzi wake. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya vizuri.
Kwa hiyo swala la yeye kutobolea kule sio lazima Rotimi, hata yeye mwenyewe tu kwa muziki wake anavyohangaika anavyowaza.
Yeah.
Kwanza hiyo lebo yake aliyokuwa nayo ina connection ya kumpa yoyote anaweza kufanya naye. Kwa hiyo Rotimi sio sababu ya yeye kulast.
Yuko Universal. Yaani mimi nazungumza kwamba management.
Walasti wasilasti, Vanessa uwezo wa kutoboa kwenda huko anao.
Naomba
Yes.
Anao kwa sababu ana talent na ana connection zake pia.
Ana talent na anajua na connection zake.
Ndio maana pake na Diplo na comment.
Exactly.
Na Diplo mkubwa kuliko Rotimi.
Ndio maana yake.
blaza, naomba ni comment ni Godi alipozungumza. Vanessa ki connection ni msanii ambaye ana connection sana kuliko wasanii wengi hapa Dar es Tanzania.
Nafikiri kuzidi wasanii wengi tu hapa Tanzania, sio Dar es Salaam au East Africa.
Na mara kibao tunamuona akiperform nani kubwa.
Na watu wakubwa.
Umeelewa? Akiperform concert kubwa kubwa bila hata
Connection yoyote tunayoijua huko anajua wewe.
na hata hatujui kama yuko na Rotimi wala na nani.
Au yuko na nani?
Yeah.
Umeelewa?
Na ndio maana kwa kote nazungumza hivi kwamba Vanessa na management ambayo anaweza sio kukutana na Rotimi, kakutana na Trey Songz, na Trey Songz ni mkubwa kushinda Rotimi kwa sababu Trey Songz ni msanii mkubwa.
Na anaweza kukutana na watu wakubwa kuliko ile team.
Yeah.
Umeona? Na kafanikiwa kwenye muziki na tunaona anakutana na wasanii, anaendelea kukutana na wasanii wakubwa bila kuwepo na Rotimi. Sasa ndio maana nilikuwa namkatalia Baby Sky kumwambia kwamba mahusiano, kwamba haya mahusiano sio ndio future, yani kwamba Vanessa anatengeneza future, anatoboa kwa kutumia eti kwa sababu ya Rotimi.
Ndio kutoboa kwa Vanessa,
Vanessa kama Vanessa tumemuona akiendelea akisimama kama yeye before hajawa na Rotimi, na hata akiwa na huyu bado ataendelea kutoboa bila.
Na management yake. Na hata asipokuwa naye.
Lakini kuzungumza kwamba
Eti saizi ndo mnaanza kuongea hivyo.
Sisi tulikuwa tunapigana kelele. Sasa tunaona tumekaa kimya
tulikuwa tunapiga kelele.
Yeah.
Umeona?
tunaongea taratibu tunaelewana.
Ulikuwa unapiga kelele.
Kelele, wewe ulikuwa unapiga kelele.
Na tunazungumza, umesikia? Lakini akituambia kwamba Vanessa akiwa na Rotimi ndo atatoboa, tunazungumza.
Wewe.
Sasa hapa tunazungumza dada zetu endelee kutafuta Marekani, umeona?
Ili watoboe.
Sasa sisi huko tuache, umeona? Upepo wa kisusuri wa Marekani, umeona? Kwamba dada zetu watafute Marekani ili wawe kutoboa kimaisha, iwe kimuziki, kifilamu, au kwa nyanja nyingine yote ya kiutamaduni au nani ya burudani, kwa sababu Vanessa katoboa kwa kutumia Rotimi. Vanessa alianza kutoboa kabla ya Rotimi, na Marekani anaenda kila siku, umeona?
Kila siku.
Haya, tupia comment yako mwana Essence, pia una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea hapa, Vanessa Mdee kuwa na Rotimi? Umesikia mambo mengi, kama una mtu unamsupport kwa point yake, basi funguka, tukuachie pia wewe mwana Essence. Tupia comment yako. Ni kuwa na Godfrey Rugamba, Fundi Bisho, Lord Heri pamoja na Baby Sky.
Untouchable.
Hadi katika session nyingine tena, kwa heri.
See you.